Wewe mbona kama una harufu ya dadangu? Unamfahamu dadangu?
Na harufu ya dada yako? Mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini?
Nilivyokuona tu nimesikia harufu ya dadangu kwako. Je, unafahamu alipo?
Kwani wewe dada yako ni nani?
Dadangu anaitwa Laika.
Oh, yule binti wa kiasili?
Ndiyo.
Yule naishi naye nyumbani. Yaani yupo kama mdogo wangu.
Kumbe hisia zangu zilikuwa sahihi, ndio maana nilisikia harufu yake kwako.
Ni kweli? Nifuate basi twende kwa dada yako. Twende. Nifuate.
We mjomba, mimi siku zote niko hapa. Nani nilikuwa sikuoni, ulikuwa wapi?
Mjomba, mimi hizi siku 4 ambazo sikuwepo hapa kuna matatizo nilikuwa nimeyapata, ndio maana sikuwepo hapa.
Isingekuwa huyu binti hapa, mimi ningeishi vipi?
Ehe, tena umesikia mjomba? Huyu binti tunayemzungumzia hapa ndiyo chanzo cha matatizo yote. Tena nikwambie kitu mjomba, katika watu ambao usiweke karibu nao na nitakuwa ufukuze kwa haraka kabisa ni huyu binti. Yaani huyu binti ni mbaya, ni mbaya. Mjomba, angalia mimi ninavyokonda eti. Wewe uliniacha hivi? Lakini huyu binti ameniletea matatizo. Mimi napitia nakutana mambo kibao kwa sababu yake. Mimi nilikuwa naomba tu kwa sababu umekuja mjomba, tumfukuze tu aende kwao.
Koma we. Usimseme vibaya binti wa watu. Huyo ndo kanipokea mimi, alikuwa ananipikia hapa siku zote na wewe ulikuwa hupo hapa. Halafu utamsemaje vibaya binti wa watu?
Ndio kweli tumfukuze tu aende kwao. Mjomba, mimi nakwambia kweli, haki ya Mungu tena huyu hapa binti mbaya sana, mimi nakwambia.
Nenda zako hapa. Toka. Jinga kweli kweli we. Unakuja kumsema vibaya mtu alionipokea? Bila yeye ungenikuta nakula nini mimi? Ni mshenzi tu we.
Samani, huko ulipotoka hujakutana na Loni?
Leo nimekutana naye. Nimekutana naye kule njia ya bondeni kule, wakati nilikuwa nakuja huku. Bora tulivyokutana, maana nilikuwa nakuja huko kwenu.
Nakusikiliza.
Nilikuja kukupa shukrani zangu. Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Kuhusu hilo sijali, maana mi kusaidia watu ni jambo la kawaida, na mtu yeyote nikimwona na matatizo ni lazima nimsaidie, siwezi kupita bila kumsaidia. Hivyo sijali.
Kweli wewe ni binti wa kiasili, maana upo tofauti na mabinti wengine. Una moyo mzuri sana. Endelea hivyo kuwasaidia watu, Mungu atakulipa. Tunaweza kuongozana.
Haina shida, twende.
Wewe, mbona umesimama wengine ndani?
Una uhakika hapa naishi dadangu kweli?
Ndiyo. Hapa ndipo anapoishi dada yako.
Mbona nikiangalia hii nyumba sisikii tena harufu yake?
Sikia mdogo wangu. Dadako nimemtuma kaenda dukani. Kaenda kununua vitu ili tuje tupike. Wewe ingia ndani, dadako anarudi sio muda.
Katika kitu sikipendi ni uongo. Hakikisha usio unadanganya.
Amna mdogo wangu. Mimi hata sikudanganyi.
Dadako tunaishi naye yote hapa. Yaani hamna kijiji chenye watu wenye roho nzuri kama hichi. Na ndio maana dada yako alirudi nyumbani kwenu afu akarudi kwenye kijiji chetu. Yaani jinsi gani tulimpokea kwa upendo. Kwa mdogo wangu, wewe kuwa na amani. Hapa kama nyumbani kwenu. Umesikia mdogo wangu? Na dada yako sio muda anarudi, njoo. Yeah, eh? Binti wa kiasili. Ulinisumbua sana wewe mtu. Sasa umeingia kwenye mikono yangu mwenyewe. Yaani mdogo wako wewe ndio utanipa mimi manufaa.
Kuna hadithi ya msichana mmoja, binti aliyezaliwa.
Shadia, lile zoezi letu naona lishafika ukingoni. Naona Kibena nifatifati tena. Hivyo basi, naomba urudi nyumbani.
Hapana Chakoma, mimi nishakupenda kweli, wala sio maigizo tena.
Hapana Shadia, unaniambia unanipenda. Sasa ni mchezo gani ambao unaoleta? Mimi nilikuwa najua ni mchezo tu. Sasa imekaaje hii? Wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu. Ingia ndani uchukue nguo zako uende bwana. Mimi sikuhitaji. Sikiliza nikwambie, naondoka, nikirudi nisikukute. Sawa?
Shoga yangu, mbona umetulia tu hapa? Sikuona dalili yoyote ya kwenda msibani. Kwani ufahamu kwamba hapa jirani yetu kuna msiba yule kijana?
Nafahamu kwamba yule kijana amefariki, lakini nimeenda pale sijakuta mtu wowote. Ikanibidi nirudi nyumbani kwangu. Nimekaa, baada ya muda fulani nikaona ndugu zake wamekuja wakaubeba ule mwili wakauingiza ndani, lakini hawajakaa sana wakafunga ule mlango wakaondoka. Na walivyoondoka hawajatangaza kitu chochote kwamba kuna msiba. Na mpaka sasa hivi sielewi chochote kinachoendelea. Ndio maana unaniona niko hapa nimetulia.
Kijiji chetu? Kijiji chetu kitengo. Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko msibani. Ila kwa hayo ulionieleza, aku siendi. Narudi zangu nyumbani kupumzika. Isije kunikuta kama yalionikuta. Hivi unakumbuka ule ugonjwa wangu wa uchizi nilikuwa naugua? Sio mipango ya Mungu ile, ni binadamu. Binadamu wabaya sana. Na nimshukuru binti wa kiasili. Angekosa yeye, mpaka sasa ningekuwa chizi. Kwa hiyo nisijifanye kimbelembele cha kwenda hapo msibani, nikazua ya kuyazua. Acha mimi nirudi zangu nyumbani, nikapumzike.
Cha kufanya hapa tusubirie mpaka baadaye tuone itakuwa vipi.
Aya, poa. Baadaye basi.
Sawa, hamna shida.
Loni, muda wote ulikuwa wapi? Yaani mimi nakutafuta huku na kule muda wote, kumbe unazurura tu. Haya, unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Hapana, mimi nilikuwa sizururi, ila nilikuwa na mpango wa kurudi haraka sana nyumbani. Huwezi kuamini, Mbute amefariki ghafla tu, wakati jana alikuwa mzima, na kinachoshtusha amefariki akiwa anatengeneza baskeli. Yaani mpaka sasa hivi sielewi yani.
Hapana, huyo mtu hajafa, ni hila tu za wachawi. Na kijiji chenu si unakijua kina matatizo hichi. Huyo mtu hata hajafa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mbute atakuwa hajafa?
Ndiyo, nafsi yangu inanituma hivyo kwamba huyo mtu hajafa.
Hata mimi naliamini hilo, kwa sababu jana alikuwa mzima kabisa, hakuwa na hitilafu yoyote ile ya kuonyesha kwamba anaumwa. Sasa unaweza kumsaidia?
Mimi naweza kumsaidia, lakini mpaka nimjue mtu aliyemfanyia kitendo hicho. Nikishafahamu hapo naweza kumsaidia. Zinatakiwa zisifike siku 40. Zikifika tu siwezi.
Kwa kweli naomba umsaidie, kwa sababu ukiangalia yule bado ni kijana mdogo Nakupa muda basi wa kuchunguza ili ujue nini tatizo na uweze kumsaidia. Maana alikuwa ni rafiki yangu sana yule, japo aliwahi kukataa kunisaidia, lakini alikuwa ni rafiki yangu.
Kwa kauli yako mimi namsaidia, wala usihofu.
Basi sawa, turudi nyumbani kwanza.
Ah.
Dada, ulikuwa wapi?
Nimetoka msibani. Kwani ufahamu kama Mbuti amefariki?
Ulienda msibani? Hivi dada, una akili kweli wewe? Unajifanya umesahau, si ndio? Haya, kilele kilichokufanya utoka hapo uende msibani nini? Sina kuuliza. Hivi unakumbuka uliambiwa nini na binti wa kiasili? Dada, kumbuka uliambiwa kwamba usijihusishe na mambo ya watu. Sasa kilichokufanya utoka hapo uende msibani nini? Huo msiba unakuhusu?
Binti wa kiasili amekataza tusifuatilie mambo yasiyotuhusu. Ila hajakataza kwenda misiba ya watu. Sisi ni binadamu. Je, limetukuta la kutukuta hapa, atatukimbilia nani kama sio hao watu ambao tunatoka kwenye misiba yao? Hivi unachokiongea unakisikia kweli au unaropoka tu?
Sasa dada, naomba unisikilize. Kumbuka watu hao unaowafuata na wasababisha hadi wewe ukawa kichaa. Sasa jitie jeuri, itakalokukuta mimi sihusiki tena.
Lakini ghafla upepo ukabadilika, giza likaingia, nuru ikapotea.
Huu chizi eh? Yaani anikataza mimi nisiende kwenye misiba yake. Je, akifa au mimi nikifa atatukimbilia nani hapa? Kama mgonjwa huyu.
Tazama tu, macho yamejaa machozi. Dada kapoteza akili yake yote, anazungumza.
Babu, nachokiamini mimi, watu wazima hawaongopi. Niambie ukweli, dadangu anaishi hapa?
Mjukuu wangu, dadako si ndio aliyokuleta hapa? Unaanzaje tena kuniuliza kuhusu dadako? Mimi nikajua aliyokuleta hapa ndio dadako.
Hapana, aliyonileta si dada yangu. Dada yangu yupo kama nilivyo mimi.
Sasa huyo unaomzungumzia hapa mimi simfahamu. Mimi nikajua aliyokuleta hapa ndio dadako.
Sasa huu ni ukweli, yule alinidanganya. Alafu mbona kuna harufu mbaya nasikia kutoka kwako?
We mtoto, kuwa na adabu. Unaniambia mimi nina harufu? Harufu gani hiyo?
Nasikia harufu ya uchawi.
Wewe ni nani?
Hata nikikwambia jina langu huwezi kulifahamu. Kwa heri.
Huyu mtoto ni nani? Na alifuata nini hapa? Na huyu mjomba naye hajarudi mpaka saizi? Huyu kweli si mtu sahihi wa kumwachia nyumba yangu. Akirudi hapa inabidi nifunge nyumba yangu niondoke. Mtu unamwacha lakini humkuti. Si bora ubane nyumba tu uondoke. Kama utampata mtu mwingine akae, kuliko ni kufuata upumbavu anaofanya.
Umegundua nini?
Hapana, hakuna chochote nilichokigundua, ila kuna njia nimeipata.
Ni njia ipi?
Inabidi wewe uende sehemu ambayo alipata hilo tatizo, kisha uchote mchanga wake. Tutaweza kutatua kila kitu.
Hii imekaaje hiyo? Yaani mimi niende mpaka sehemu ambapo marehemu alikutwa na umauti, kisha nichuchumae nichukue mchanga. Watakao niona mimi watanichukuliaje? Kwa nini usiende wewe? Mimi nadhani ndio itakuwa rahisi.
Hapana, mimi siwezi kwenda pale. Wewe ndo unaweza ukafanya hivyo, kwa sababu mi nikienda kutakuwa na utata, lakini wewe ukienda watu watajua tu umeenda msibani.
Lakini una uhakika hii njia haitakuwa hatari?
Ndiyo.
Basi sawa, acha mimi niende. Nihesabie muda mfupi sana nitakuwa nimerejea hapa.
Ndani yake kuna huruma ya ajabu, upole wake ni kama
Hapa ndipo aliponipa ile kinga. Lakini inawezekanaje nikatafuta hapa nsione? Tuseme kwamba labda nimedondosha njiani? Kwa nimedondosha wapi? Maana nyumbani kule nimetafuta kila sehemu. Nguo zangu zote ambazo nazivaaga sijaiona. Inawezekanaje? Nitawezaje kuishi bila kinga wakati pale nyumbani naishi na mchawi? Kama mjomba wangu mwenyewe tayari asharogwa, mimi ni nani? Huyu mimi kweli ataniacha salama kweli kwa staili hii? Hapa nikisema nimtafute binti wa kiasili nampata wapi? Nachanganyikiwa kwa kweli. Hapa nimeakanyaga.
Babu, samahani, umenionea mdogo wangu?
Ndiyo, nimemuona.
Yuko wapi? Mama, mimi nimemtafuta nyumba nzima sijamuona.
Yeye kashaondoka.
Kaondoka?
Ndiyo.
Kaondokea wapi?
Una uhakika huyu ni mdogo wako?
Ndiyo mdogo wangu, kwa nini umeniuliza hilo swali?
Mbona yeye hajui kama wewe ni dada yake? Wewe binti unanichukuliaje mimi? Unanichukulia mimi ni mtoto mwenzio kwa kunidanganya unavyotaka? Na nimebaini wewe ni mshirikina. Kwangu nimekufukuza, lakini bado upo mpaka sasa. Onda nkutende gwe. Mbeta baho.
Huu mtihani mbona mgumu sana? Kwa nini hii kazi asingekuja kuifanya mwenyewe? Vipi kama watu watanikuta nachota mchanga pale? Si wanaweza kasema mimi ndo nimemuua? Hapa inabidi nirudi hapa. Nimwambie aje mwenyewe. Dogo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Samani. Umetokea maeneo ya msibani pale?
Eh, nimetokea maeneo pale pale.
Kuna watu wengi?
Hapana. Hakuna watu.
Na hapaoneshi kabisa kama kuna dalili za msiba.
Unamaanisha kwamba hakuna mtu yoyote?
Hamna mtu yoyote pale.
Sasa nisikilize mdogo wangu. Pale ambapo marehemu alikutwa amelala, si unapafahamu?
Ni maeneo ya mlangoni pale.
Ehe, hapo hapo. Sasa nataka uende pale unichotee mchanga kidogo uweke kwenye kifuko kisha uniletee.
Blaza, si mambo ya kishirikina hayo? Unataka nionekane mshirikina na umri huu?
Mdogo wangu, sio uchawi. Mimi kuna kitu nataka nikifanye cha faida sana. Na kuahidi, we nenda. Ukifanikiwa mimi nitakupa hela.
Sawa, naenda, ila nikikamatwa nakutaja wewe.
Nenda, hakikisha sikuone mtu. Wai, wai mdogo wangu, hutaki hela?
Ah, sawa.
Itakuwa vizuri kidogo. Hata kikutwa huyu mtoto inakuwa haina shida.
Nilikubeba tumboni miezi 9,
Ah, mwanangu,
nikakuona ya macho yangu.
umeondoka bila hata kuniaga. Sasa ni nini hii?
Leo nyumba imekuwa tupu bila
Mbona watoto zangu wote mnaniacha upweke? Nitafanya nini sasa mimi?
wangu unaumia, sijui nifanye.
Nino hayupo, Kibena nayo umeondoka, unaniachia barua. Sasa kama kuna tatizo si ungeniambia? Nitafanya nini sasa mimi?
Picha yako naiona
Yaani nakuwa kama vile sikuzaa watoto.
yangu, nalia kila kona kunifariji maumivu ya mama
Sijui uko wapi. Nitakutafutia wapi Kibena? Nimechoka kwa kweli.
yote, nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa tupu bila sauti yako.
Nina siku ya pili tangu nimefika hapa, lakini sijafanikiwa kumwona dada yangu. Au tumekosea kijiji? Lakini kijiji ndo hiki. Dada atakuwa wapi sasa? Wewe simama hapo mara moja, kuna kitu naomba unisaidie.
Wewe unanijua mimi na umetoka wapi na unataka nikusaidie kitu gani?
Najua unajua alipo dadangu, na ndio maana nimekusimamisha.
Ah, ndo wale wale, nishaanza kuelewa sasa. Dadaka anaitwa nani?
Dadangu mimi anaitwa Laika, na wewe unajua alipo.
Kwa hiyo unataka nikusaidie nini sasa? Na maana mimi ndio mtu wa msaada sasa, kwamba ukiniona mimi umeona msaada. Sikiliza, mimi sifanyagi kazi bure bure. Umeona? Sasa niambie, nikikupeleka kwa dadako utanipa nini? Utanipa kitu gani? Mimi sio mtu wa kufanya kazi za bure bure. Niambie wewe, nikikupeleka kwa dadako kukutana na huyo dadako utanilipa nini?
Sina chochote cha kukulipa wewe, ila wewe tenda wema tu kunipeleka.
Kwa hiyo mimi nifanye wema. Kwa hiyo mimi ukiniona mimi unaona yule anafanya kazi za bure. Yaani mimi unipe kazi mimi ya kutoka hapa nikupeleke mpaka kwa dada yako, alafu hauna cha kunilipa. Mimi kama huna cha kunilipa siwezi nikakupeleka. Sio kukupeleka.
Watoto bwana, si wanatoka wapi? Sema mimi zamani nilikuwa sio mwema, lakini kwa sasa hivi kidogo acha tu nikusaidie. Lakini mimi sio mwema, sawa? Mimi sio mwema. Twende.
Huyu dogo mbona arudi? Wamemshtukia nini? Mbona sio mbali, si hapo tu. Ah, huyu hapo anarudi.
Blaza huu hapa.
Hakuna mtu yeyote yule alokuona?
Hajaniona mtu yoyote. Na pale nilipoenda hamna mtu kabisa.
Sawa. Shika hii hapa hela. Ya.
Blaza. Mbona wewe mchumi hivi? Kazi yote nakufanyia unanipa buku?
Ah, mdogo wangu, rizika na kichache bana, acha tamaa. Kwani mimi mchanga naenda kupika?
Da, sema haina shida. Nilikuwa sina hela, ushanifanya kuwa mzito. Asante.
Ah, baridi.
Odi. Odi. Asante. Sasa hizi
Salama.
dada yako nimemkuta.
Dadangu, wewe wa nini?
Nimempitia twende msibani.
Alokuambia sisi tuende kwenye msiba ambayo tuhusu nani?
Hey, kaka, kwa maana nyinyi mnachagua misiba ya kuhudhuria.
Naomba usikie dadangu. Na kuheshimu. Ile unakoelekea ndio kuvunjia heshima. Sijui unanielewa? Sisi hatuendee kwenye msiba ambao haituhusu. Na kingine, usije ukanyaga tena hapa kumuulizia dada yangu. Sijui unanielewa? Nitakufanya kitu kibaya. Aya, toka.
Basi kaka, yaishe. Kama nimekosea naomba unisamehe, maana ninachotambua msiba ni wa kwetu sote, haukwepeki.
Toka! Pumbavu kweli. Kipindi dadangu ni kichaa, mlikuwa mjilete hapa. Lakini sasa mnakuja mnafuata nini? Nitakata miguu yenu hiyo.
Wewe, kwa nini umenirudisha huku tena?
Tumefikaje hapa nyumbani tena?
Kwani nyinyi mna shida gani? Kwa nini mnanileta huku? Mimi huku sipataki, nataka kwenda kwa dada yangu.
Umesikia? Nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe nimetoka kule, nilikuwa nakupeleka kule kule ambako dadako yupo. Lakini nashangaa eti nimekuleta tena nyumbani kwetu. Imekaaje hii? Lakini mimi nilikuwa nakupeleka kabisa kule kule ambako dadako yupo. Umesikia? Sasa kwa kuwa muda umeenda, ni vizuri ukapumzika hapa hapa nyumbani, alafu kesho nitakupeleka kwa dadako huko ambako umesema nikupeleke, sawa? Ah, twende nyumbani, twende bwana, tukapumzike.
Hapo sawa. Hapa Sasa kazi inaweza kufanyika vizuri. Shika, tukae chini.
Si mwenyekiti huyo?
Ndiyo, na ndio maana mimi nilikwambia kwamba kijiji chenu kina wachawi wengi sana, na huyu alikuwa anaenda kutolewa sadaka, ila bado hatujachelewa, tunaweza kumsaidia.
Sasa nakuamini. Mpaka mwenyekiti wa kijiji naye ni mchawi. Lakini nakuomba msaidie.
Usijali, shida yangu ilikuwa ni kujua nani muhusika. Kwa vile nishamjua, kazi nyepesi.
Wakati giza linapokuja usiku, yeye ndiye mwanga wa kweli.
Wewe nilikwambiaje? Unaleta dharau sio? Sasa ngoja nikuoneshe. Nimekufukuza, naona hunielewi. Sasa ngoja nikuue nipate kesi.
Wazee wengine vichomi. Sasa hapo ukiamka utakuwa na akili mpya.
Imekuwaje mpaka nimelala hapa? Mbona sielewi? Mimi sio mlevi. Kusema kama nililewa nikajisahau. Nini kimeendelea?
Katika misitu ya zamani.
Mimi nimechoka. Muda tu tunatembea tufiki. Unapajua unapoenda kweli wewe?
Umesikia? Nikwambie kitu kimoja. Mimi kijiji chote hiki mimi nakijua. Umeona? Yaani kama tulikosea ni ile jana, lakini leo mimi nahakikisha tunafika. Kwa cha msingi, wewe nifuate tu. Hapa tumekaribia. Umeona? Ni hapo tu mbele tu hapo tukifika. Yaani wewe usio na wasiwasi au niamini. Mimi leo sikupotezi, sawa? Twende.
Unakoendea nitachoka kukufuata.
Jamani, kama ni jana ndo nimekosea, lakini leo nimekwambia mimi tunakoelekea napajua. Hiki kijiji chote mimi nakijua, nimekwambia. Wewe nifuate, twende. Twende.
Loni, huyu mtu aliyekutwa na hilo tukio ana ndugu kweli?
Kwa kweli ndugu zake mimi siwafahamu na sijawahi kuwaona kabisa, lakini kuna jamaa mmoja ambaye ndo huwa yupo karibu naye sana, na yeye ndo aloshiriki kuchukua mwili na kuingiza ndani, lakini baada ya hapo alifunga mlango na kutoweka. Mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi.
Basi sawa. Mimi ninachohitaji ni kitu kimoja tu, uweze kufuatilia kisha ujue ana ndugu ama la. Maana kuna dawa hii hapa, nataka nikupatie wewe. Hivyo chunguza, ukiona kabisa umekutana na ndugu yake, mpe hii dawa, kisha mwambie hii dawa izungushie kwenye pembe zote za mlangoni. Sijui umenielewa Loni?
Nitajitahidi kumtafuta huyo huyo. Nadhani huyo ndo atakuwa ndugu kwa upande wake, kwa sababu hata hivyo majirani wameanza kulalamika kuwa mwili unatoa harufu na wanashindwa kabisa kuvumilia hali ya ile harufu pale. Kwa hiyo nitamtafuta popote pale, kama nitafanikiwa kumpata nitampa hiyo dawa.
Ndio unatakiwa ufanye hivyo kwa haraka zaidi. Leo unatakiwa ufanikishe hilo jambo. Si unajua nilikwambia siku 40 hazitakiwi kupita?
Sawa, nitajitahidi.
Nakuamini.
Usijali, nitajitahidi. Nitazunguka kijiji kizima hiki, nitampata tu. Poa, baadaye.
Hachoki kusaidia, hana kiburi wala dharau. Upendo wake ni bahari, hauna mwisho wala ukomo. Alipo mtaani huleta mwanga, maneno yake ni faraja kama mvua ya vuli. Wengi humkimbilia wakihitaji bega.
Ndo hapa
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja? Mimi hata sielewi kwa kweli. Kwa sababu gani? Mimi kwa Loni mimi naendaga. Na kwa Loni nilikuwa mitaa hii, sasa nashindwa kuelewa si nyumba imehama, si inakuaje? Au nyumba imehama? Kwa sababu sio kawaida yani eti mimi nipotee kwa Loni, kwa Loni mimi naendaga pale.
hivyo. Una akili kweli?
Mimi nakwambia kweli kabisa, mimi napajua, na ndio maana ulivyoniambia kwamba kwa dadako mimi kajua kabisa ni swala la kutoka tu pale na kukupeleka, lakini kila nikijaribu kutembea shangaa, kuna kama hapa yani mazingira ni kama kule, lakini sio hapa. Sababu ile nyumba ile ni ya udongo. Unaona, angalia sasa hii nyumba mimi hata sielewi kwa kweli. Mimi najisikia hadi kuchoka kwa kweli. Hata sijui nimekuaje.
Acha ujinga. Mimi nishachoka na nasikia njaa. Acha niende nikale nyumbani. Wewe endelea kupatafuta, ukipapata utaniambia.
Kumbe hadi huyu mtoto ni mchawi. Sasa kama anaweza kupotea, kwa nini singeweza kupotea kaenda kwa dada yake? Yaani kijiji hiki bwana. Yaani mauzauza yaishi. Haya, mimi nimemsaidia toka asubuhi, alafu anakuja ananitelekeza hapa. Sasa si angenishika na mimi tukapotea wote tukaenda nyumbani. Ananiacha hapa wakati mimi toka asubuhi nazurura naye. Mimi bwana, mimi hata.
Najua sana kupika mwanangu, na hapa kwangu hutaondoka, ukitaka utaishi milele. Kitokea mtu yoyote wa kukusumbua, nitamchapa makofi mchana kweupe. Chakula kitamu kweli hichi, tena unajua kweli kupika. Na yule mjomba wangu akikuletea ukorofi, wewe niambie, nitamfukuza mchana kweupe.
Ah, mjomba wangu huyo. Mjomba, shikamoo.
We ni nani? Unamwamkia nani?
Kwani mjomba leo umekunywa? Umelewa kwani leo mjomba? Mbona sikuelewi? Sina kusalimia mjomba. Nimerudi nataka niingie ndani sasa.
Mjomba wako nani? Koma we. Mimi mjomba wako? Au we kibaka? Kama umekuja kwa ajili ya kuiba kijana utakufa.
Mjomba, mimi tena nimekuja kuiba jamani. Mimi sina kaa hapa kwa mjomba wangu. Au mjomba, kwani imekuwaje?
Nitakufukuza sasa hivi. Mimi sio mjomba wako, unikome.
Mjomba bwana, mbona hivyo tena? Mbona sielewi mjomba? Sasa mimi natoka, mimi naenda wapi? Hapa si ndo nyumbani? Ah bwana mjomba, acha masiara, ngoja ingie ndani bwana.
Toka, toka hapa, toka. Nakuja hapa mimi mjomba wako. Usije ukarudia tena kuja hapa. Nitakuua bure. We mwizi tu.
Kafuka, hivi hizi siku mbili tatu haujafanikiwa kumuona Ngula?
Na siku nyingi sijaonana naye.
Unajua nimemtafuta sana, lakini mpaka dakika hii bado sijafanikiwa kuonana naye. Unajua Kafuka, hili tukio la kifo cha Mbute sio la haki kabisa ndugu yangu. Hivi unaweza kuamini kwamba Mbute hajafa?
Nini? Ndio niache masiala. Hivi unawezaje kusema kwamba Mbute hajafa ingali watu wote wanasema kwamba mwili sasa umeshaanza kutoa harufu?
Ni ngumu kuamini, lakini huo ndio ukweli. Mbute alitaka kutumika kama kafara, na aliyemuua Mbute amesubiria siku 40 tu zifike, kisha Mbute kafara yake iwe imekamilika. Ina maana hawezi kupona tena. Sijui umenielewa. Na lengo la mimi kumtafuta Ngula, kuna dawa nimeipata nilitaka nimpe, sijui umeelewa, ili akamsaidie mshikaji, bado hajafa. Lakini nimemtafuta sana Ngula na sijafanikiwa kumuona. Nikaona nije kwako mwanangu nikushirikishe hili swala, uende unaweza ukanisaidia. Na ninachotaka unisaidie mimi, nataka nikupe mimi hii dawa, uende paka pale kwa Mbute kwenye pembe ya mlango wake ule, umwage kote kwenye kona zote mbili. Ukishafanya hivyo utakuwa umemsaidia mshikaji mwanangu. Tumsaidie jamaa hajafa. Si unajua kijiji chetu hichi kilivyokuwa na mambo ya ushirikina.
Nimefika. Hivi huku kwenu kuna nini? Maana kila nikijaribu kuja huku nashangaa natokea sehemu nyingine. Yaani karibia mara tano. Kila nikisema nije huku nashangaa nimeibukia sehemu nyingine tofauti. Alafu naona umekaa tu. Hivi una taarifa ya mdogo wako kuja hapa kijijini?
Mdogo wangu? We mdogo wangu unamjua?
Mdogo wako mnafanana hivyo hivyo. Na nilipokutana naye akaniambiaje? Akaniambia nimpeleke kwa dada yake. Umeona? Mimi nikamwambia haina shida, dada yako mimi namjua, nitakupeleka. Lakini kila nikijaribu sasa kumleta hapa, tunapotea. Kila nikijaribu tunapotea. Nashangaa nimekuja peke yangu, nimefika. Kwa hiyo nimemwacha nyumbani kule. Na kitu kingine sasa, kama unavyojua pale nyumbani, asije akakutana na Emi, kwa sababu usijue tena mambo ya Emi tena. Akiingia kwenye mikono ya Emi sijui itakuwaje.
Basi sawa. Nashukuru kwa taarifa.
Mimi ndo hivyo tu, mimi nimekuletea taarifa, kwa hiyo itabidi wewe mwenyewe ujiongeze sasa.
Huyu naye kafuata nini huku? Baba naye kamruhusu vipi aje huku? Hapa inatakiwa nifanye haraka iwezekanavyo niweze kumsaidia mdogo wangu, maana pale alipo hayupo kwenye mikono salama. Baba naye kafanya nini sasa?
Unajua Roni unachekesha sana. Yaani mtu mwenyewe kafa kama kuku. Alafu leo hii mimi nitoke hapa nishike dawati nikamwaga eti pembeni ya mlango. Na akili kweli mimi? Wanataka na mimi nife? Haya nikifa dadangu atabaki na nani? Nishasema sitaki kuingilia mambo ya watu. Tafadhali Loni, mpelekee hiyo kazi mtu mwingine sio mimi.
Lakini Kafuka, unakosea sana. Unakosea unaposema hivyo. Unaposema hutaki kujihusisha na mambo ya watu ikiwa wewe mwenyewe ni mtu, unakosea. Hivi umesahau kuwa wewe ulikuwa na matatizo na watu wakakusaidia? Ina maana watu waliokusaidia wewe leo unawakataa kwamba hutaki kujihusisha na mambo ya watu. Hem, nisikilize mwanangu. Usisahau ulipotoka. Sijui umeelewa eh? Usisahau ulipotoka. Fanya hivyo, mimi nakupa tu dawa, unaenda pale, hakuna mtu, na uzuri pale msiba hakuna mtu. Unafika unamwaga tu kwenye kona zote mbili unaondoka. Utakuwa umepungukiwa nini hapo?
Hebu naomba unisikilize. Kama ndio kilichokuwa kimekuleta ndio hicho, naomba uondoke.
Au sio? Haina shida.
Ondoka bana. Alafu kuna watu wengine wana majaribu eh. Yaani nimetoka kwenye zai la dadangu sasa hivi tu, alafu sasa hivi nataka nipe kazi nyingine kama ile. Hivi anachukuliaje Loni?
Kula mdogo wangu. Mimi nilishakwambia kwenye hichi kijiji usimwamini mtu yoyote, maana hakuna mtu anaweza kukusaidia kukutana na dada yako zaidi yangu mimi. Usimwamini mtu yoyote. Mimi nakupa ushauri mdogo wangu, umesikia? Sababu nakupenda. Akula ugali. Alafu nimesikia umeenda kuzurura na Edu. Kama hujui yule Edu ni chawa, mtoto wa kiume, lakini ni mbea balaa. Sijajua huko mlipoenda kakwambia maneno gani. Ninachokwambia usimwamini kwa chochote anachokwambia. Ni mgombanishi yule mkaka. He.
Sasa mbona nashindwa kuelewa? Yeye kaniambia wewe ndo mbaya, alafu na wewe unaniambia yeye ni mbaya. Nimwamini nani kati yenu? Nashindwa kuwaelewa.
Umeona? Mi nimekwambia Edu chawa. Haya wewe kakwambia mimi mbaya, wewe unavyoniona mimi nina ubaya kwako? Mimi ningekuwa mbaya ningekupa hata chakula mdogo wangu. Mimi sio mbaya, ila sema yeye ndo mbea. Sasa ninavyokuambia, ukikutana na Edu sehemu yoyote, akikuita kataa. Na umwambie kabisa dada kaniambia niache mazoea na wewe, atakupeleka pabaya. Umesikia mdogo wangu?
Sawa dada.
Haya,
Chakula cha huku ni tofauti na cha kwetu.
Wewe kula tu mdogo wangu, utavizoea muda sio mrefu. Kwisha habari yao. Hivi Edu, unadhani ni rahisi sana eh? Kwa umekaa na mashauri yako ya kichwa ukaona uje uniue mimi? Mimi kuniua ujipange baba. Sio rahisi kama unavyodhani. Alafu sikia, unapoelekea nitakupoteza.
Nisikilize mimi. Yaani katika watu ambao siwezi kuwaacha salama ni wewe hapo. Umeona? Kwa sababu wewe huwezi ukanitabisha mimi sasa hivi nianze kutangatanga kwa sababu ya tamaa zako tu za kibinafsi. Umeona? Yaani unamloga mpaka mjomba wangu mimi sasa hivi ananiona kama mimi eti mimi mwizi, nakuja hapa ananiambia mimi mwizi. Mimi nakwambiaje? Yaani mimi sikubali. Mimi lazima nifanye jambo lolote kwa sababu yako. Mimi sikubali, mimi nakwambia.
Sio mwizi tu. Unapoelekea atakupiga hata panga. Alafu sikia wewe. Hapo unapopaona sio kwa mjomba wako. Hapa ni kwangu mimi. Na mmiliki wa kila kitu hichi ni Emi. Sijui unanielewa? Na ukitaka kuishi hapa unatakiwa uwe chawa wangu. Na ukikataa naweza kukufukuza wewe na wewe mjomba wako wote mkaondoka. Sijui unanielewa? Umenipata?
Ah, au sio? Umeanza kujimilikisha eh? Umeanza kujimilikisha. Hii nyumba ni ya mjomba wangu, na itabaki kuwa mjomba wangu, na mimi sitangitangi na siendi kokote. Nakwambiaje? Wewe unanichukulia poa eh? Kwa sababu mimi nimeamua tu kukaa hivi. Mimi na connection ya waganga hivi. Najua na waganga kibao. Umeona? Mimi wewe umenikuta tu sasa hivi tu nimeokoka okoka, lakini mimi naweza nikaamua tu kuingia kwenye mazingira yangu mimi hapa. Wewe unisumbue na jambo lolote. Sema tu ndo hivi, nimeamua tu kukuchukulia tu kama hivyo tu na kuchukulia poa poa tu. Unasema nini?
Ah, wewe kweli fungu lako kosa. Yaani wewe kichwa kichwani hauna. Yaani wewe ni bogus. Na wewe mzazi alokuzaa namuonea huruma kia Mungu. Yaani umri huo unapambania cha mjomba wako. Nilishakwambia hapa ni kwangu. Ukubali mawili, uwe chawa au katangetange mtaani. Machaguzi unayo mwenyewe. Sikuforce maana sio mtoto mdogo wewe.
Eti anajikuta. Yaani unaingia huyu uchawi wako. Mimi nakwambia tu kitu kimoja. Yaani mimi siwezi kuwa chawa wako na mimi sinaga uchawa na wachawi. Kitu ambacho kijue hapa, tapambana usiku na mchana, na kama wewe unajifanya mchawi na mimi sasa napita huko huko. Mimi mwenyewe nakuwa mchawi. Tuone kama tutashindana sasa kama utaniweza. Unakuja kutulogaloga tu hapa. Lione. Unalia vitu vya watu tu kutafuta, na nitakuua. Tena bahati yako, yaani bila kushtuka hapa. Na viuchawi vyako ungekufa hivyo hivyo.
Nimekutafuta sana ndugu yangu. Sasa uliwezaje kuchukua mwili nje na kuuingiza ndani kisha ukafunga mlango, wakati unajua kabisa ule mwili ni wa binadamu? Ukikaa sana ndani utatoa harufu.
Ndugu yangu, mimi nimefanya wema tu. Siwezi nikauacha mwili kama pale na zagazagaa. Inakuwa sio jambo jema. Nimeamua kuustiri tu ule mwili ndani, kisha mimi nikaendelea na mambo yangu.
Ni kweli umefanya wema, sikatai, lakini ulipaswa kutoa taarifa hata kwa majirani au kwa uongozi wenyewe. Lakini umekaa kimya tu ndugu yangu, watu washaanza kulalamika kwamba mwili unatoa harufu. Lakini yote kwa yote, mwanangu, yule jamaa hajafa.
Inawezekana vipi hilo?
Mimi nimefanya uchunguzi wangu, nimefuatilia, nimegundua yule jamaa hajafa. Sema mazingira yetu ya hapa kijijini watu wamejaribu kumtoa kafara. Na kudhihirisha hilo, mimi kuna dawa nimeipata. Kuna mtu amenipatia. Ameniambia kama utaenda kumwaga kwenye kona zote za mlango, yule mtu hajafa, atainuka.
Ni kweli kabisa unachokisema?
Mimi mwenyewe sikuamini, lakini nimeaminishwa. Wewe jaribu kwenda kufanya hivyo. Mimi nadhani inawezekana kwa sababu aliyeniaminisha ashasaidia watu wengi sana hapa kijijini.
Sawa, nipatie hiyo dawa.
Jitahidi utakapofanya swala lako asikuone mtu yoyote yule. Sijui umeelewa?
Basi sawa, uwe na siku njema ndugu yangu.
Poa. Asante Mungu. Huyu jamaa anapotea kama hela yani. Tangia asubuhi namtafuta, eti sasa hivi ndo namuona.
Hachoki kusaidia, hana kiburi wala dharau. Upendo wake ni bahari ya
Nilijua tu utakuja. Karibu.
Emi, ukitaka kuona upande wangu wa pili, wewe umemfanyia jambo baya mdogo wangu. Na kilichonileta hapa si kingine, namhitaji mdogo wangu niondoke naye.
Oh, namtaka mdogo wako? Na mimi rudishie loni wangu. Ukimrudisha loni wangu, nakupa mdogo wako.
Unadhani ukimshika mdogo wangu nitaweza kukuletea loni hapa? Hicho kitu hakiwezekani.
Sikia wewe. Ukimtaka mdogo wako, nirudishie loni wangu. Tena ukimleta, naomba umwache hawe huru, umtoe vifungo vyako vote. Na nikishakupatia mdogo wako, naomba muondoke hapa kijijini. Sijui umenielewa? Machaguo unayo wewe, kunyoa au kusuka.
Sasa ni kukuchekea, utanizoea. Wewe, mdogo wangu yuko wapi na umemfanya nini?
Vipi? Umemkosa? Kwa hiyo wewe ulijua mimi sina akili, nimweke humo ndani ili umchukue kwa urahisi? Sikia wewe, nishakupa machaguo mawili, kunyoa au kusuka. Niletee loni hapa nikupe mdogo wako. Endelea kuchonga huo mdomo. Unapoelekea utamkuta mdogo wako maiti. Sina muda wa kupoteza na kubembeleza sana. Umenielewa? Vipi? Unataka kuniua? Eh? Njoo niue.
Yaani mimi naongea, alafu wewe unacheka. Inaonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa na dharau. Sasa wewe unijui. Ngoja nikuoneshe upande wangu wa pili. Naona umenizoea sana. Hivi huyu anajikuta nani? Anajikuta mjanja eh? Sasa dawa yake ipo jikoni inachemka. Atanijua mimi ni nani.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja, binti aliyezaliwa.
Loni, nilikuwa na kuona mtu wa maana sana katika kijiji hiki, lakini kwa jambo ambalo ulifanya Unakwenda kinyume na mimi. Sasa basi, nachokuomba wewe, acha kufuatilia maisha yangu. Mpango ambao nimesuka mimi usije kuingilia hata siku moja.
Aha. Kwa hiyo ulizani itakuwa siri, si ndio? Hakuna mtu yoyote yule atakayejua. Sasa kwa taarifa yako, ukweli wote uko wazi. Na mimi hili siwezi kulifumbia macho. Ni lazima nihakikishe namaliza huo upumbavu ulioanzisha.
Wewe bado mtoto mdogo sana wewe, usije kuingia kwenye himaya yangu hii. Mimi ni mtu mkubwa sana katika kijiji hiki, na mimi ndo mwenyekiti. Loni, nitakufanya kitu kibaya sana. Namwambia kwamba huyo binti wa asili huyo mtatoa wote nyie.
Yaani unavyozungumza kwamba wewe ni mwenyekiti wa kijiji hiki, kama vile unafanya mema sana kwenye kijiji hiki. Hivi mwenyekiti, watu wamekuchagua wewe kwa sababu ya kupata maendeleo, lakini unaacha kuleta maendeleo, unaendekeza masuala ya kishirikina. Wewe ndio utakiwa uwe kipaumbele kuzuia mambo ya kipumbavu yanayoendelea hapa kijijini, lakini kumbe na wewe ndo wale wale. Tena wewe inaonekana ndo kiongozi. Nisikilize, hili lazima nihakikishe nalimaliza. Huwezi kumpoteza kijana wa watu ikiwa hajakukosea chochote. Unaweza ukaniambia amekufanyia nini mpaka unataka kumuua yule? Sasa sikiliza mwenyekiti, hii haijaisha mpaka iishe. Wewe si umeanzisha, basi mimi naimaliza.
Haki ya Mungu itaisha kwako sasa. Huyu mtoto huyu ameingia mikono mibaya, anataka kutangaza uadui na mimi, nitamuonyesha kazi.
Mwenyekiti, mwenyekiti, nimeona.
Ondoa kichaa chako wewe. Unafikiri nimekusahau wewe? Wewe si ndio kichaa wewe?
Mwenyekiti, nisikilize kwanza. Mimi haki ya Mungu, haki ya Mungu nimeona.
Ah, tena usiongee, tena usiongee wewe. Mimi nakukumbuka vizuri sana wewe. Wewe si unataka kunibaka wewe? Una akili timamu kweli wewe? Tena ondoka wewe. Binti, unataka kunivunja kiuno changu? Wewe?
Tafadhali mwenyekiti, mbona unataka kunisikiliza? Haki ya Mungu, haki ya Mungu ni haki ya Mungu nimeona.
Mimi sisikilizi machizi wewe. Machizi wewe sisikilizi.
Mwenyekiti, mwenyekiti nisikilize.
Nimefanikiwa kumpata huyo mtu, lakini nimehangaika sana. Ndio maana unaona nimechelewa sana kurudi nyumbani. Yaani nimezurura karibia kijiji kizima hiki. Mbona upo sawa? Kuna nini?
Loni, kiukweli kuna shida. Mdogo wangu unajua kaja kwenye kijiji hichi.
Yuko wapi sasa?
Kwa bahati mbaya kafikia kwenye mikono ya Emi. Hivyo nimejaribu kwenda kwa Emi, lakini inavyoonekana Emi tayari kashamfanyia mambo ya kishirikina.
Kwani yeye anataka nini?
Anachodai yeye, kasema kwamba ili amwachie mdogo wangu ni lazima wewe uende kwake.
Nisikilize. Mimi siko tayari kuona wewe unampoteza mdogo wako kwa sababu yangu. Acha niende. Sana nitaka mimi.
Hapana Loni, wewe unaendaje kirahisi namna hiyo? Unajua ukienda kule atakufanyia nini? Eh? Hem, tulia kwanza tufikirie tujue ni namna gani tunaweza kumsaidia mdogo wangu.
Sasa wewe uko tayari kumuona mdogo wako anapotea kwa sababu yangu? Nisikilize. Nyinyi ni wageni.
Mimi na Emi tunafahamiana muda mrefu sana, na mimi simuogopi kama wewe unavyomchukulia. Acha tu niende nikamwambia kurudishie mdogo wako.
Loni, basi naomba unielewe. Hebu tulia kwanza. Tunatakiwa tuangalie ni jinsi gani tunaweza kufanya. We ghafla ghafla tu unaenda pale unakurupuka, unajua naenda kukufanyia nini? Yule ni mchawi.
Kuwa na binti, moyo wake wa moto, alimpenda Loni kuliko pumzi ya roho.
We vipi? Mbona viatu mkononi? Au ugonjwa wako umerudi?
Hapana kaka, mimi ni mzima, ila nilichokutana nacho leo imenifanya niamini maneno yako. Huwezi amini kaka, nimekutana na Mbute macho kwa macho.
Unasemaje?
Haki ya Mungu nakwambia, nimekutana naye kule ile njia ya kule kwa yule mzee nani, nimekutana naye macho kwa macho hivi. Kaka, nakuahidi sasa hivi sitoki, yani siendi popote, wala sitoshiriki kwa jambo la mtu yoyote. Nitabaki tu kwa nyumbani hapa hapa.
Mimi nilisema hapa kijijini pameharibika, na ndio maana ya kukataza usishiriki mambo ya watu. Hivyo umeshawahi kusikia wapi mtu aliyekufa afa akaonekana? Lakini kijijini kwetu imetokea. Ndio amini kwamba kijiji chetu kimeharibika. Wewe umejionea? Lakini mimi kipindi nakwambia uliona kwamba labda mimi dada yangu sikupendi.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitakusikiza kwa kila jambo unaloniambia. Mimi kwa sasa nitakuwa mtu wa nyumbani. Hichi kijiji kimenichosha mimi jamani. Tandika mkeka tukae. Nimechoka hapa hatari.
Umegundua nini mpaka sasa?
Kiukweli sijagundua chochote. Maana nimeenda hadi kwa Emi na nimekagua nyumba nzima, lakini sijafanikiwa kumuona mdogo wangu. Inavyoonekana Emi ameshamficha.
Hili limeshakuwa tatizo. Alafu nimekumbuka kitu. Nilikutana na mwenyekiti, na mwenyekiti anaonekana ameshagundua kila kitu, kwamba sisi tunafanya mpango wa kumsaidia Mbute, na amenipa onyo kali sana. Akaniambia kwamba niachane na haya mambo, vinginevyo mimi nitakuwa adui yake namba moja.
Mimi nilikuwa nalijua hilo. Mwenyekiti kujua ni lazima, kwa sababu yule ni mchawi. Ila kikubwa ni kwako tu. Unatakiwa uwe makini sana, maana mpaka sasa hivi mwenyekiti ni adui yako. Hivyo sitamani kukuona unatoka hapa nyumbani. Sijui umenielewa Loni?
Hiyo haina shida, mimi naweza nikatulia tu nyumbani. Lakini mbona hatujapata majibu ya tulichokifanya? Kwa sababu mpaka dakika hii bado sijaonana na Ngula na akanipa uhakika kwamba ameshamwaga ile dawa au ameshamsaidia. Nikitulia nyumbani nitaelewa vipi sasa?
Mbute kwa sasa ni mzima wa afya, alafu ameshakutana na mwenyekiti.
Na ndio maana nimekuambia, naomba uwe makini sana, usitoke hapa nyumbani, maana mwenyekiti anakuinda kuanzia sasa.
Kiukweli hiki kijiji kinakatisha tamaa kuishi. Kama ningekuwa na ndugu ambaye yupo karibu, mimi ningehama ndani ya kijiji hiki, kwa sababu ni kijiji chetu, lakini tunaishi bila uhuru kabisa, tunaishi bila amani.
Hapa cha msingi tumtafute kwanza mdogo wangu, kisha mambo mengine tutayapanga.
Basi sawa, kuna chakula nimeandaa humo ndani, twende tukale basi.
Twende tu, ila sijisikia hata kula.
Nimekuletea chai, malikia wangu.
Kuwa na binti, moyo wake wa moto, alimpenda Loni kuliko pumzi ya roho.
Hivi wewe mzee, umenipikia chai gani? Yaani umepika chai hujaweka sukari? Wewe unaweza ukanywa chai kama hii?
Haina sukari? Mbona nimeweka?
Kwa mimi naongea uongo, si ndio? Sukari umeniwekea iko wapi huko?
Kama haina sukari, nakuomba samahani, malikia wangu, lakini mimi sukari niliweka.
Unapenda sana msamaha eh? Nimeshakwambia sitaki makosa yajirudie. Na makosa kama haya yakijirudia, nitakufukuza hapa. Sijui umenielewa? Nimeshakwambia nikikupa kazi nataka ufanye kwa uweledi. Nimekupa vyombo uoshe, osha vyombo vitakate ving'ae. Nikikupa nguo zangu nifulie, naomba ufue na upige pasi. Na nikikwambia pika chakula, naomba nipikie chakula kizuri. Huu ujinga sijaupenda hapa. Natumia hela, umenielewa eh? Na leo uli. Ondoka hapa. Yaani mizee mingine kutafutiana lawama tu hapa. Mtu unampa vitu kila kitu apike, anakuletea kitu kibovu kama nini. Anapoelekea unamtimua. Sitaki kuishi na vibozi mimi hapa. Mandazi yenyewe sijui nataka ninunue wapi. Ah! Hao watu wengine shoti tu wakiishi nao.
Dada, naomba tu nisaidie. Yaani kiukweli sielewi hata nifanyaje, kwa sababu hata mjomba wangu tayari asharogwa. Umeona? Na unavyoniona mimi hapa nahangaika, nateseka. Sina hata sehemu ya kulala. Nilikuwa nimepata sehemu nzuri, mjengo kama ule wote nilikuwa nakaa mwenyewe pale. Lakini toka alivyokuja yule Emi, toka alivyokuja pale nyumbani, mambo yote yameharibika. Sasa mimi nilikuwa naomba unisaidie. Kwa sababu gani? Mimi najua unaweza ukanisaidia wewe hapo. Maana mjomba wangu mwenyewe sasa hivi siwezi kuongea naye kitu chochote. Umeona? Kila kiniangalia tu anaanza kunikasirikia. Nimefika pale amenitimua. Umeona? Lakini nikafikiria nikasema kwa sababu wewe siku umenisaidia kule polini, hata ile jambo unaweza ukanisaidia.
Mimi kukusaidia nitakusaidia, ila na mimi nataka unisaidie. Naomba uniambie ukweli, mdogo wangu alikuwepo pale kwenu?
Mdogo wangu ndiye alikuwepo pale. Lakini siku mbili hizi mimi sijabahatika kuona naye kwa sababu sijua tena saizi yenyewe naishishi kama ndege tu, mara nimeenda nimefukuzwa, kwa hiyo sijapata bahati ya kukaa mazingira vizuri nikaweza kuelewa.
Basi sawa, kuna dawa nitakupatia. Hiyo dawa naomba ukaiweke juu ya mlango wenu, kisha mjomba wako atakuwa sawa na atakukumbuka. Sijui umenielewa?
Sasa sikia, hapo nilikuwa napataka. Sasa umesikia? Usinipe tu dawa ya kunikumbuka mjomba. Nataka unipe kabisa na dawa ile ya kumuua yule pale. Nipe dawa ambayo nikienda pale nikiweka, nataka yule dada aanguke pale pale, ikiwezekana afe kabisa yule dada. Kwa sababu gani? Anatupa shida sisi pale nyumbani. Saidie bwana.
Unadhani ni rahisi? Mimi nitakupatia dawa uliyohitaji. Hayo mambo mengine niachie mimi.
Nini sasa hivi?
Unaweza ukaenda.
Haya, baadaye.
Walisema yeye ni tofauti, amebeba urithi wa kale, nyota zina
Wewe tena kiguna njia. Yaani mimi nakuja nyumbani kwako na wewe unatoka.
Naenda dukani mara moja, karibu.
Asante. Ndugu yangu mimi hata sio mkaaji. Yaani hapa nimekuja wangu wangu. Nimekuja kukupa umbea tu, niwahi nyumbani.
Unawahi wapi sasa na wewe? Mimi naenda dukani mara moja, sina kukuta.
Yaani nina haraka kurudi nyumbani. Hapa nimemtoroka kaka yangu tu, hapa nimekuja kukupa umbea shoga yangu na ubuyu wa moto moto.
Umbea gani tena?
Shoga yangu, nimekutana na Mbute macho kwa macho hivi.
We, Mbute si amekufa wewe? Imekuwaje mtu aliokufa afu akaonekana tena?
Najua huwezi kuniamini kwa sababu hata wewe mwenyekiti nilikuwa namuelewesha, amenikatia katu katu, hakuniamini kabisa. Ila ukweli ndio huo. Mimi nimekutana na Mbute jamani, naombeni mniamini.
Mimi sikubaliani na hilo jambo. Wakina Mbute hapo jirani. Mimi sijapata hizo taarifa. Wewe umezipata wapi? Alafu Nduna, toka lini mtu aliokufa akaonekana tena?
Okay. Wakina Mbute wewe jirani. Hivi hiyo harufu mlikuwa mnaisikia mara ya kwanza, kwa sababu unaisikia tena? Unaisikia? Niambie, unaisikia tena hiyo harufu?
Huyu binti lazima nimkamate ili nijue nini kinachomfanya kila anaponiona ananikimbia.
Mjomba wako nani?
Naomba samehe basi mjomba.
Nikusamee nini? Umefuata nini hapa? Nilikwambiaje wewe hapa? Si nilikwambia usikanyage hapa wewe?
Ndio.
Sasa ulichofuata nini? Na mimi mwenyewe nilikuwa sipo. Wewe mchawi nini?
Mjomba, naomba basi kwambie.
Unaambia nini?
Mjomba, naomba basi niachie kidogo.
Nilikwambia nini hapa?
Niachie basi kidogo, naomba nikwambie.
Unaambia nini?
Naomba basi mara moja, mara moja naomba. Mjomba.
Mshenzi mkubwa we. Nikikuona hapa kwangu nitakuua. Pumbavu we. Umeona huyu kijana mshenzi kweli? Kumbe kaniletea dawa hapa. Na huu uchawi wake nakwenda kuuchoma. Mshenzi kweli huyo. Kumbe unakuja hapa kuleta uchawi wako. Wataka kuniua, ulisi nyumba. Haya, na huu uchawi wake nakwenda kuuchoma jikoni.
We vipi? Mbona unakimbia kimbia ovyo?
Loni, nimekutana na Mbute. Yule anaosemekana amekufa na mwili wake ukatoa harufu. Tena kibaya zaidi ananikimbiza. Nimekutana naye macho kwa macho.
Wala Mbute hakufa.
Mbute hajafa?
Ndiyo.
Ah, sijakuelewa. Inawezekana vipi awe hajafa wakati watu walikuwa wanasema mwili wake unatoa harufu?
Ndiyo, watu wanaamini hivyo, lakini Mbute hajafa. Ni hila tu za wanakijiji, walitaka kumtoa kafara, ila kuna mtu kamsaidia. Na mimi sishangai wewe kukutana naye, kwa sababu yule bado ni mzima.
Hii inawezekanaje?
Hapana Kafuka, hicho kitu hakijawahi kutokea kwamba mtu alokufa akarudi tena. Alafu mimi siwezi kuamini maneno yako.
Nisikize rafiki yangu, lisemalo lipo. Mimi naamini 100%, kwa maana tukiangalia kijiji chetu hiki kimeendekeza sana mambo ya ushirikina. Kwa hiyo inanipaswa niamini Mbute hajafa.
Lakini Kafuka, umesahau kuwa dadako alikuwa ni kichaa? Inawezekana kichaa chake ikawa kimerudi na ndio maana anaongea mambo ya ajabu. Wewe toka lini mtu alokufa akaonekana tena? Alafu cha kushangaza zaidi ni kwamba hata mwili wake ulikuwa unatoa harufu. Eh? Leo hii unakuja kuniambia kitu kama hicho ndugu yangu.
Hebu nisikize umakini. Dadangu mimi namfahamu vizuri sana, na hata kama nilikuwa na kichaa nisingeongea naye wala kusimama naye. Naomba unisikilize. Dadangu haumwi na wala hana kichaa chochote. Kwa hiyo dadangu ni mzima, na alichokisema ana uhakika nacho. Kwa hiyo hajanidanganya.
Mimi siwezi kuamini maneno yako.
Na usiamini hivyo hivyo, ila siku yakikukuta utaamini.
Kwani wananchi wa kijiji hiki wamepatwa na nini? Imekuwa ni mara ya tatu sasa tukio hili linatokea mbele ya macho yangu. Kile ninayekutana naye ananikimbia. Nina nini kwenye mwili wangu? Ah, nashindwa kuelewa.
Huyu naye atakuwa ameenda wapi? Mimi nilimwambia asiondoke hapa nyumbani, lakini ameshatoka. Yaani Loni ni jeuri. Yaani hapa nipo na matatizo, alafu ananiongezea matatizo mengine. Ah,
Wewe, hebu njoo hapa. Sogea. Wewe unajikuta kama nani? Nisikize binti. Mimi ndo nimekupokea katika kijiji hiki. Lakini sasa unataka kunipanda kichwani. Unajisahau sana eh? Unajisahau sana eh? Umeanza kuingilia mipango yangu na kuharibu mambo yangu. Kama umechoka kuishi hapa, ni heri uondoke ulikotoka haraka sana. La sivyo utaniona mimi mbaya sana.
Yaani jinsi ulivyo na vitendo unavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Nakubali ndio ulinikaribisha hapa, ila siwezi nikawa upande wako mpaka uache mambo ya kishirikina.
Huwezi kunipangia cha kufanya. Wewe ni mtoto mdogo sana. Alafu unajisahau wewe. Uje unaongea na mwenyekiti hapa. Kwa usalama wako wewe binti, ondoka kwenye kijiji changu hiki mara moja.
Unafikiri naogopa? Siwezi kuondoka mpaka niweze kukomesha mambo yenu.
Wewe jeuri, ngoja nikuonyeshe.
Hapa nilipokuficha ni ngumu dada yako kukuona. Sipo hapa kwa ajili ya kukuzuru. Nimekuweka hapa kwa ajili ya kukamilisha mpango wangu. Mpango wangu ukishatimia, nitakutoa hapa. Utanisamehe.